Nairobi County are living in fear following increased cases of harassment by armed guards allegedly sent by land grabbers who are terrorizing tenants in what has been described as a scheme to inflict fear among tenants to compel them to vacate. The alleged land grabbers are accused of putting up vacant notices outside identified plots before sending armed guards who threaten the plots' occupants. According to the affected tenants, recent cases indicate that criminals use fishy means to secure loans using identified plots as collateral and after failing to repay the loans.
Hii ploti nilichukua 2010. Kutoka 2010 tuna miaka 10 na kitu. Sijawahi sikia malalamiko yoyote na mtu, sijawahi pelekwa kesini na mtu, sijawahi tetewa, sijawahi pata matetesi yoyote kutoka kwa mtu akisema ploti ni yake.
Kumekuwa na hiyo mambo ya watu kuja kupiga maploti za watu pisha wakitaka kunyakua maploti, na ni watu wanasema mpaka hii si ya kwanza, bado watasonga. Kwa hivyo tunauoga kama wakaaji wa hapa, tuko na maploti hapa, hatujui kama sisi ndio tutakutwa kesho, tukuje tena tuambie hii ploti ni yangu, nimechukua loan na hii ploti. Tuna huo uoga.
Juzi wamekuja wamefunga choo, wamekata stima, wamekata maji, wanatuma Masai huku wametusimamia huku na rungu na visu. So tuliwaambia kama yenyewe wanasema ploti ni yao na wako na makaratasi, we only wanted them wakuje, huyo mwenye landlord mgeni anaambiwa ni mgeni na landlord wetu wakuje.
Meanwhile, a political battle is simmering in Jubaland, Somalia.